Ya kwamba zile nyuzi nyuzi, ile maganda ambayo mnaona kwa chakula ni muhimu kwa tumbo, inasaidia katika digestion kwa tumbo. Kuna mahali ambayo inafika inasaidia digestion, na upande mwingine inasaidia kufagia your alimentary canal. Mtu ambaye anakula chakula smooth, hata hiyo ugali ya Wakisii ni ngumu, hiyo siwezi kula. Anataka ile ya Kisumu ambayo imesiagwa mpaka ikawa unga na maji. Ehe, mkate ni ile white ambayo inapakika nini? Blue Band. Alafu kamchele, alafu tu chips. Tumbo ya huyo iko na shida, ako na uchafu ambayo imekaa kwa tumbo yake, large intestine, kwa muda mrefu, na magonjwa mengi yanatoka wapi? Kwa tumbo. Kama mjui, mnajua hii mboga inaitwa spinach. Ukiangalia unaona vile iko mwiki, very soft, lakini iko na lot of fiber. Bwana asifiwe. Unajua rabuoni, usitoe rabuoni ngozi ndio upike. Usiende kutoa mahindi, kuswaga mahindi na muti na kinu, ukitoa ngozi ili utengeneze mtokoi. Bwana asifiwe. Wakisii, usiweke mahindi chifu ili ikae yellow ifure, utoe maganda utengeneze chakula ya sabato. Bwana asifiwe. Tumia hii. Je, mwajua ya kwamba hii maganda ambayo inatolewa kwa mbegu zile ambayo Mungu ametupatia ndio ziko na minerals, ziko na vitamins, ziko na minerals, ziko na vitamins. Hii maganda ya mahindi, yaani vile unaenda kwa soko na unaambia yule mwenye kusiaga atanitolee, unipatie unga namba 1. Ile maganda ambayo imetolewa it costs more money kuliko ile unga ambao wewe umefanya nini? Umepewa. Mwenye kubenefit mtu wa portion. Oh, unataka namba 1, anasema hapa pesa inaongezeka kwa sababu hiyo ni added value. Du, maganda yote anahusia watu wa kutengenezea nguruwe na ng'ombe na kuku chakula, na kuku zinanona hivi within 3 weeks. Iko sawa sawa. Na wewe ambao ungenonesha na hiyo, Bwana asifiwe. Kuleni vyakula ambavyo viko na maganda, ndio uchafu itoke kwa utumbo wako. Hata waisukile chakula very smooth, wakati ambao your intestines zinajipinda ili zitoe uchafu, ile ambayo iko so smooth inaweza.